Watu wengi kama wanapokea vizuri kuondoka kwa Kajula, hakuna ambaye anashtuka. Wewe kwako hili vipi? Haushtuki na wewe?
No, mimi sishtuki. Zaidi namtakia kila laheri kwenye maisha yake binafsi. Unajua Imani ni mtu ambaye wengi wetu hapa tunafahamiana naye katika level binafsi tunamfahamu. Of course wakati anaingia katika football wengi wetu tulifurahi kwa sababu unajua football inahitaji watu ambao walikuwa nje ya mfumo wakati mwingine waje kuongeza kitu. Kwa hivyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna madhaifu alikuwa nayo ambayo labda alikuwa anasababisha timu isifanye vizuri. Unajua kwa mpira wetu ulivyo, eneo la CEO ni eneo ambalo bado halijaheshimiwa especially katika hizi timu kubwa.
Wenzetu barani Ulaya wana watu sahihi wa kuwasaidia kazi ma CEO. Lakini huku kwetu hao watu hawapo. Barani Ulaya wana wakurugenzi wa michezo, wana wakurugenzi wa ufundi. Lakini huku kwetu CEO, timu ikifanya vibaya, mwenyekiti wa bodi, simu ya kwanza ni kwa CEO. Kwa nini hatufanye vizuri? CEO atashuka direct kwa kocha, kwa nini hatufanye vizuri? Lakini hapo katikati ilibidi awepo mkurugenzi wa michezo. Mkurugenzi wa michezo ndo awasiliane na mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa ufundi ashuke kwa kocha. And then performance ya timu na majibu yake atatoka kwa kocha, atakwenda kwa mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo, CEO, CEO ndo anapeleka kwa mwenyekiti. Huku kwetu hamna. CEO inabidi ashuke direct kwa kocha. Sasa kama CEO sio mtu wa mpira, unafikiri atazungumza lugha gani na kocha?